Moses Mutente. Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limeshauriwa kubadili mfumo wa uendeshaji wa shughuli zake ili kuweka mazingira mazuri yatakayovutia makampuni, uwekezaji, wafanyabiashara na asasi mbalimbali kujitokeza kudhamini, jambo ambalo litasaidia pia kuongezeka kwa mapato.
Ushauri huo umetolewa na serikali kupitia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu watu wenye ulemavu Abdalla Saleh Possi wakati wa hafla ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na TFF kwa ajili ya timu ya soka ya vijana chini ya umri wa miaka 17, yani Serengeti Boys, waliorejea wakitokea Congo Brazzaville walikoshiriki mechi ya kimataifa. Ambapo pamoja na mambo mengine, naibu waziri huyo amewapongeza jitihada zinazofanywa na shirikisho hilo katika kuendeleza soka nchini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha soka la vijana, ligi mbalimbali za soka na soka la wanawake, huku akiwasihi kuanzisha na kuimarisha soka kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Imetoka wapi? I mean, we need kutengeneza mfumo ambao tunakwenda katika professionalism. Bila hivyo tutakuwa tunalaumu sana TFF, tunalaumu sana serikali, kwa sababu football kama football ni biashara inajitegemea yenyewe. FIFA anyway, sitaki kuikosoa sana, lakini hayo mnayoyaona huko ni matokeo ya biashara ambayo imeshamiri katika football. Hizi sponsorship za TFF sio kama labda FIFA wanaenda wanakusanya kwenye serikali mbalimbali, ni biashara peke yake ya football. Kwa hiyo yenyewe kama yenyewe tayari ni brand. Kinachotakiwa ni hiyo dialogue, kuongea na sponsor. Mimi na uhakika hakuna mfanyabiashara ambaye anataka kuingiza pesa yake katika sehemu ambayo kuna matatizo.
Katika hafla hiyo ya chakula cha mchana, wadau mbalimbali walitoa salamu za pongezi kwa vijana hao, huku wengi wakisifu uwezo walionao vijana na kuwasihi wasikate tamaa, huku shirikisho la soka likiahidi kutoivunja timu hiyo na hatimaye kuendelea katika ngazi zinazofuata za timu ya taifa ikiwemo Ngorongoro Heroes, yani chini ya umri wa miaka 20, na hatimaye timu ya taifa yani Taifa Stars. Hebu tuwasikilize wadau wakipongeza na wakipongezwa na rais wa TFF Jamal Malinzi.
Tumewaambia hawa vijana kwamba Serengeti Boys umekwisha, sasa tunaongelea Ngorongoro Heroes. Kuna qualifiers zitafanyika mwaka 2018 kuanzia mwezi wa 4 kwa ajili ya fainali za Afrika za under 20 mwaka 2019. Timu ni hii hapa.
Tumemaliza tarehe 2 pale nchini Kongo. Kwa bahati mbaya tukapoteza mchezo mmoja, ingawa mchezo wa kwanza tulishinda. Kwa kifupi tu, programu hii imekuwa ni endelevu na kwa nia ya shirikisho, kwa maelezo yatakayokuja kutolewa baadaye.
TFF imefanya kazi kubwa sana na mimi niwapongeze kwa kazi ambayo wamefanya, na Mungu awape nguvu ya kuendelea pale ambapo wamekuwa wakifanya. Wameonyesha kwamba inawezekana, na benchi la ufundi pamoja na vijana wetu wamejitahidi kadiri ya uwezo wao kuona kwamba tunafikia malengo ambayo nchi tumejiwekea, yalikuwa ni kufika kwenye AFCON 2017 na kutafuta nafasi nyingine za maendeleo ya soka kwa faida ya nchi yetu.